George Ambangile, ni mechi nyingine tena ambayo Zoran Maki anakutana na maswali kuhusiana na mabadiliko ambayo anayafanya. Yale ya mechi ya Yanga yalikuwa na malalamiko ambayo hakuwa na tija, lakini haya aliyoyafanya jana ni malalamiko ambayo yalileta tija na yakasababisha Simba kuanza kupata ile momentum ya kupata ushindi. Sasa goli lilipatikana kutokea hapo. Kwa tafsiri yangu mimi, Zoran Maki bado anatafuta kikosi chake cha kwanza. Zoran Maki bado hajajua wapi panatakiwa kufanywa nini, kwa maana ya kumkabidhi mtu majukumu. Hii ni maana halisi ya kocha mpya, kocha ambaye anajipanga ndani ya mashindano, kwa sababu msimu wa mashindano umeshaanza. Ndio tafsiri yangu, sijui unaonaje hii?
Sio kikosi cha kwanza tu, hadi mfumo.
Ndio.
Jana nilivyoiona shape ya Simba katika dakika 2-3 za kwanza, nilichukua simu nikaiweka pembeni. Sikutaka kabisa kugusa kitu kwa sababu ni shape ambayo mimi na enjoy kuiona kwa timu yoyote ile duniani, kwa sababu kila mtu ana ladha yake. Mwingine anapenda back 3, mwingine anapenda 4-4-2 flat, mwingine mimi napenda 4-3-3 yenye namba 8 wawili, ndio na enjoy zaidi, na kwenye base ya midfield kuna kiungo mmoja. Kwa nilivyoona tu hivyo Simba nikasema, kwa sababu nilivyoona tu kwenye team sheet kuna Jonas, kuna Mkude, afu kuna Chama, nilijua tu itakuwa 4-2-3-1. Lakini uwanjani nikaona wait, ni 4-3-3 yenye namba 8 wawili. Kanute alikuwa kwenye base ya midfield namba 6, Jonas na Chama alikuwa 2-8. Na kwa maisha yangu yote sijawahi kumuona Jonas akicheza namba 8. Sijawahi, hata katika enzi za utoto wake kipindi hicho ile graduation yao ya kina Jonas, Ajibu, Christopher Edward, sijui nani, Jonas hajawahi kucheza 8, yuko kwenye base ya midfield. Kwa hiyo nilivyomuona kwa namba 8 wawili nikasema asante Zoran, ngoja niweke simu pembeni niangalie jinsi Simba wanavyocheza. Na hata watatu wa mbele ni mobile players, yani ambao wanatembea wote, Fili, Sako, Banda. Nikasema leo naweza nika enjoy football kwa sababu najua Geita jinsi wanavyocheza, wanacheza na 4-4-2. 4-4-2 ni ngumu sana kui break down. Kwanza tuanzie hapo, ni ngumu kweli kweli kuivunja. Kwa unahitaji yani mfumo ambao wenye ufanisi. Na kilichokuwa kinatokea, nafikiri watu wakiwa wanaangalia mpira na siwalaumu, macho yote yanakuwa uwanjani. Mara nyingi napenda kupay attention na kwenye bench kocha anafanya nini. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatokea, afu naona Zoran Maki alikuwa anawakumbusha wachezaji. Nafikiri Jonas alikuwa na struggle kucheza namba 8. Yaani maisha yake yote amezoea uwanja anauona mbele yake. Ukicheza kwenye namba 8 mkiwa ndo nyinyi namba 8 wawili, wote mko advance juu, chini yenu kuna namba 6. Kuna nyakati utacheza goli la timu pinzani umelipa mgongo. Kwa hiyo itabidi umwangalie Kanute jinsi unavyoreceive mpira, ama Kapombe ama Zimbwe ama utalao center back yoyote au golikipa, utabidi huo unawaangalia. Kwa hiyo ni skill set nyingine hiyo. Ndio maana Chama alikuwa anaonekana yuko comfortable kwa sababu amezoea kucheza labda kwa namba 10. Kwa hiyo anajua kuna muda goli nitalipa mgongo. Jonas hajazoea, na ndio maana anavyosema Edo mipira ilikuwa inapotea kwa sababu alikuwa anahitaji kwanza apokee afu ndo ageuke. Kumbe ukigeuka Nation kafika, sijui Okoye kafika, kwa hiyo inabidi ule mpira anaopotea.
Okoyo.
Ndio maana akamfanyia substitution kwa sababu ilikuwa I work out. Nafikiri atarudi kwenye uwanja wa mazoezi ili kila mtu kumkumbusha kazi yake ni nini, kwa sababu ukicheza na namba 8 wawili, kuna ukienda uwanja wa mazoezi, sijui kama watu wameenda kwenda Bunju huko kuangalia Simba mazoezini, kile kitu alichokipractice ambacho kimetokea jana, kocha kwenye uwanja wa mazoezi atazigawa zoni zinakuwa kama 5. Zoni moja ni winga wa kushoto, zoni ya pili ni winga wa kulia, zoni ya tatu ni half space ya kulia, zoni ya nne half space ya kushoto, zoni ya tano ni central. Katika kila zoni hakikisha kuna mchezaji mmoja, lakini wasizidi wawili. Hawatakiwi wazidi wawili ili kusaidia mpira kwenda mbele. Kwa hiyo ukimwona yuko Mkude, Chama, wote wameoccupy katika half space ya kushoto na kulia.
Yeah.
Kushoto na kulia kuna mawinga wawili. Kilichokuwa kinatokea, mawinga wawili, muangalie hata Zoran kuna muda alikuwa kama anawapigia kelele Banda na Sako. Stretch ile unamuona hata mikono hivi, manake stretch. Wanachotakiwa kwenye touch line, hakikisha unadumisha mapana ya uwanja ili kumvuta fullback wa kushoto na wa kulia watoke kwenye masenta back wao wawili, Yondani pamoja na Oscar Masai. Ukishawatoa ma fullback wa pembeni wa kufuate, maana ndo spaces zinafunguka kwa ajili ya Chama na Okrah ama Chama pamoja na Mkude. Lakini mara nyingi unamwona Sako anaingia ndani, Banda kuna muda anaingia ndani, kwa uwanja wanakuwa na ubana, matokeo yake hakuna space ya kutosha ya Chama kuoperate ama Okrah ama Mkude.
Hakuna. Na lingine lilikuwa linatokea ni kwa Kanouté. Ni kama vile Otara pamoja na Inonga walikuwa na bypass.
Inonga.
Yeah.
Ukishacheza na single pivot namba 6 lazima usike kwenye build up, kwa sababu Geita walikuwa wanazuia na watu wawili mbele, ni 4-4-2. Kwa mbele kulikuwa na Lianga pamoja na Mpole. Haiwezekani mfanye build up na nyinyi mabeki wawili, lazima mmoja drop pale. Kwa Kanouté itakiwa ongezeke ili iwe 3v2, ni rahisi kutoka.
Kwani hivi strength ya Kanouté haswa huwa ni nini?
Nafikiri Kanouté ni kwanza energetic sana. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri anakuwa better zaidi akiwa amefunguliwa ule mnyororo kwamba awe go attack, rudi zuia.
Kwa sababu kuna wakati napata wakati mgumu sana kujua strength zake haswa kuwa yani yeye kwa exceptional kwenye kitu gani, au ni aina ya wachezaji ambao sisi Watanzania hatuna, au ni aina ya mchezaji ambaye Simba hawezi kumletea mchezaji kwenye nafasi yake akawa brilliant kuliko yeye. Of course mimi simuoni kama ni wa ile wao hivyo. Na kitu kingine ambacho jana nimegundua, Sakho hawezi kuwa Miquissone hata apewe misimu 6 au 7. Inconsistency. Unaweza ukaniambia jana Sakho amefanya kitu gani sana, contributions. Let alone vile vile huyu Banda. Yani of course wanacheza lakini they are not decisive. Yani timu bado imerudi tena kwa Chama kwa maana ya kucreate, kufanya kila kitu. Wao hata kama wako wide George, hata wakiingia kwa katikati, what are they offering?
Yeah, nafikiri ni kuidefine role yao vizuri, na sio mfumo rahisi kutekeleza uwanjani. Unahitaji training sessions za kutosha, kwa sababu ule ni mfumo ambao tunaoita ni positional play. Kila mtu lazima ajue position yake, na hutakiwi kupanic kutoka kwenye position yako. Kama ndo nahitaji uwe wide midfielders ama wide forward. Kwa kesi kama ya jana, manake Banda na Sakho walitakiwa wawe mawinga wa pembeni. Kwa mawinga wa pembeni manake hold your position, stretch the pitch, utanue zaidi kwa sababu unakabili.
Of course tukiachana na mfumo, mpira umekufikia, decisions zako na Sakho leo anakuwa hivi, kesho anakuwa hivi.
Yes, nafikiri mpira
Amefinish vizuri against Yanga, lakini hata mechi yenyewe hakuwa nayo vizuri.
ya nafikiri kwa jana, naitolea kesi ya jana, umeuliza hapo swali zuri sana, akipata mpira anafanya nini? Yaani kila kitu kwenye uwanja wa mpira kinatokana na position unayokuwa nayo kwanza. Kwa unaweza ukaenda kuupokea mpira katika position ambayo hukutakiwa kuwepo. Kwa ufanisi wa kitendo unachotaka kukifanya hakitokuwa 100% kwa sababu umeenda kupokea mpira katika position ambayo hukutakiwa. Kwa mfano umeingia ndani kupokea mpira na umeingia ndani kupokea mpira, hapo hapo kuna Okra na hapo hapo kuna Chama. Maana yake kama safu ya ulinzi sisi ya Geita na sisi tuna squeeze ndani, maana yake ni ngumu kutu open up. Lakini kama unaupokea mpira pembeni kabisa kwa fullback wa kushoto wa Geita, maana yake kama mimi ni Yondani ama Oscar Masai ndo left side center back, nasema fullback wangu ametanuliwa kule. Kwa kuna space katikati yangu mimi na fullback, inabidi ni squeeze. Ukitaka kuisqueeze, Firi ambaye ni center forward anapata 1v1 na center back aliyobaki. Kwa yani inakuwa ni ngumu sana kuzuia, lakini mkiwa mnaingia ndani mnarahisishia watu kuzuia. Mimi nafikiri mfumo kwangu mimi, kwa aina ya wachezaji waliokuwepo, Okra akiwa ameingia ndani, kwa aina wale wachezaji, ni mfumo ambao ni sahihi. Kinachohitajika ni training session za ziada ili kila mchezaji ajue role yake, kwa sababu niliona Simba kipindi cha kwanza kama dakika 20 walikuwa wanafanya pressing nzuri sana, ilikuwa inawalazimisha Yondani na Oscar Masai mara nyingi kubutua mipira. Kwa hiyo ile kwangu mimi ilikuwa ni very positive, wana press, wana press and then ni ngumu kupress kwa dakika 90 kwanza, by the way.
Lakini
Kwa hiyo lazima tu utachoka sana.
Na kwa maelezo yako hayo Ambangile, mimi kwa conclusion yangu kwa maelezo yako ni kwamba nikiangalia mimi Banda alitimiza majukumu yake kwa sababu mara nyingi alikuwa yuko wide, japokuwa kwenye crossing hayuko vizuri. Kwa hiyo final touch ilikuwa
ndio hicho ambacho nilikuwa nasema.
Sasa kwenye
haiko vizuri. Kwa upande wa Sakho alikuwa mara nyingi unamkuta amedrop ndani, na akidrop ndani kuna watu wengi, anaweza akadribble sometime kurudi golini kwake ili kupata space ya kupiga pasi.
nikwambie kwa nini nasema cross hazikuwa sawa. Kuidefine cross inategemea na incoming traffic wanaoingia kwenye box. Yani incoming traffic kwamba wachezaji wenzako wanaoingia kwenye box. Jinsi Simba walivyokuwa wacheza na 4-3-3, automatically center forward atakuwa mmoja. Unachohitaji wale namba 8 wawili, kama Banda akipiga cross, unamhitaji Sakho atoke pembeni attack the box, na wale namba 8 wawili waende kushambulia box. Kwa hiyo ndio maana alikuwa akipiga cross inaonekana wazuia wachezaji wa Geita, kwa sababu hakuna idadi kubwa ya wachezaji wa Simba walioingia kwenye box.
NBC Premier League.